Naam, mambo vipi? Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hapa ni Hatua TV, sehemu sahihi ya wewe kupata habari na taarifa mbalimbali, na mimi ni Mr. Hatua. Karibu. Najua ni wengi na tunafahamu fika juu ya mwanadada MangeKimambi. Ni mtu msema kweli na mwenye kudadisi mambo kiundani zaidi. Kama binadamu mwenye hisia na maumivu, ameandika waraka mrefu sana, barua ambayo imewatoa machozi wengi sana, aliyoiandika kuelekea moja kwa moja BASATA, lakini pia akiwatag TCRA Tanzania, mamlaka ya mawasiliano nchini. MangeKimambi amejaribu kulalamikia tabia za baadhi ya presenters ama watangazaji kudhalilisha jinsia ya kike. Hii kawasemea wanawake. Wanawake wengi sana wameguswa na ujumbe huu wa MangeKimambi ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiitaka mamlaka husika kuwachukulia hatua baadhi ya watu ambao wanaonyesha unyanyasaji huo. Ni akina nani hao na amewalenga akina nani? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau subscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila video yetu punde tu tunapowekwa hewani, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. MangeKimambi ameanza hivi, naomba ninukuu. Barua ya wazi kwenu BASATA. Nawaandikia nikiwa kama mama. Aisee, hiki kilichotokea leo ni udhalilishaji wa wanawake nani na ni kuhatarisha afya za wanawake. Narudia, nawaandikia nikiwa kama mama. Aisee, hiki kilichotokea leo ni udhalilishaji wa wanawake na ni kuhatarisha afya za wanawake. Leo hii kwenye Wasafi FM, kwenye kipindi cha mgahawa cha kina Baba Levo, Baba Levo alisema maneno haya, mimi namnukuu: mimi binafsi napendelea mwanamke wangu awe mweupe. Wanawake weusi siwapendi kabisa, naona kama wana nuksi ya giza. Ni bora mwanamke ajichubue kuliko awe mweusi. Mwisho wa kumnukuu. Ingekuwa nchi za wenzetu kama hapa ninapoishi mimi, huyu mtu mpaka dakika hii angekuwa keshafukuzwa kazi na wananchi wangekuwa wameanza na maandamano ya kupinga redio mpaka wamtoe kazi. Ila it seems kwa Tanzania watu wanaruhusiwa kusema chochote kwenye radio au television cha kuhatarisha jamii, except kusema viongozi tu. Yani hapa kimaanisha kwamba Tanzania ni kama tunaruhusiwa kuzungumza jambo lolote katika radio stations au TV, chochote kile, hata kama ni cha kuhatarisha jamii, ila isipokuwa kuwasema viongozi tu. Aliendelea Mange. Baba Levo maneno haya haya angeongea na kumtolea mfano kiongozi yeyote kama waziri au mbunge, mpaka hapa tunavyoongea angekuwa kishachukuliwa hatua. Seriously? Kweli in 2021 bado kuna watu wanaruhusiwa kusimama na kuwasemea vibaya wanawake weusi na kuwaambia bora wako wajichubue. BASATA, kwenu hii kitu inaweza isiwe serious, ila kwetu sisi wanawake tuliozaa watoto wenye rangi nyeusi, hii inatuuma mpaka tumbo la uzazi. Tunajitahidi sana kuwaelimisha mabinti zetu kuwa rangi zao nyeusi ni very beautiful na wajiamini. Alafu binti afungue redio asikie anaambiwa rangi yake nyeusi ni kama ana nuksi ya giza, ni bora ajichubue. BASATA tunaomba mchukulie hatua huyu mtu. Sio redio. Redio haina makosa. Ni huyo mtu mmoja pekee. BASATA, kweli mnawafungia kina Gigy Money kwa mavazi yao ambayo hayamuumizi mtu mwingine, ila mnawafumbia macho wasanii wa kiume wanaoongea maneno ya kuumiza na kuhatarisha maisha ya wanawake kwa kuwaambia wajichubue ngozi. Jamani, kuweni serious. Akawatagi na TCRA Tanzania, akamalizia I think na ninyi mnahusika na hili.
Alimaliza hivyo. Reaction imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii juu ya ujumbe huu wa MangeKimambi, jambo ambalo limemfanya mpaka saizi katika ukurasa wake wa Instagram kufuta ujumbe huo, kwa sababu ni watu wengi sana wameshuka, wametelemka, hasa wenye rangi nyeusi. Wengine imefikia hatua mpaka kuposti picha zao kwamba nitakufa na uweusi wangu, kama nina nuksi ya giza basi acha niendelee kuwa nayo. Lakini wengine wameenda mbali sana na kumtukana sana Baba Levo, muonekano wake, wengine wamegusia pua yake na ishuka hizo hapo. Lakini speaking the truth, being black doesn't mean wewe una nuksi. Hiyo kwanza tufute kuanzia hapo. Kama Hatua TV tunasimama against na kauli hiyo. By the way, tunasema ubora wa mtu uko ndani ya mtu. Unachokiona wewe si bora leo, kwa mwingine kina thamani kubwa sana. Kwa sidhani kama ni sahihi kuusemea moyo wa mtu. Lakini pia uzuri wa mtu upo katika macho ya mtu vile vile. Kisichokupendeza machoni kwako wewe kinamfaa na kumpendeza mwingine zaidi katika macho yake. So kwa kauli ambayo ameizungumza Baba Levo, hata kama alizungumza katika hali ya utani, lakini inabidi tuangalie ni utani wa namna gani. For example, kitu alichokitolea Mange kwamba they using a lot of time to educate their young generation, basically girls, black girls, kwamba rangi zao zina thamani kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Imagine ama fikiria mtoto huyo huyo anakutana na kitu kinazungumziwa kwenye radio, na tunajua kabisa miongoni mwa vitu tunavyoviamini kwa kiwango kikubwa ni radio station na television, TV channels, kwamba kikizungumzwa hatuwezi kubishana nacho. Sasa mtu kameshazungumza na kupaza sauti kwamba rangi nyeusi ni nuksi, utamzuia na kumkatazia wapi? Kiuhalisia si jambo jema kabisa, na tunapinga kabisa unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kirangi, ubaguzi muda mrefu sana. Na ashukuriwe Mungu, jambo hili Tanzania halipo kabisa. Nyerere alishajaribu kutuunganisha kuanzia kwenye lugha, imani na kila kitu. Alisema we don't have Christianity, we don't have Islamic, we don't have paganism, we have Tanzania. We don't have Nyakyusas, we don't have Sukumas, we don't have Wahas and other tribals, but we have Tanzania. Hatuna mweusi, hatuna mweupe, hatuna nini, tuna Tanzania. The same applies, we are African. Utofauti wa sisi na mataifa ya ughaibuni ni rangi yetu. Hivi tukijichubua wote tukawa kama wao, Mwafrika ataonekanaje? Kwanza kabisa serikali na wizara za afya zinapinga kabisa michezo hii na dawa hizi za kubadilisha rangi ya mwanadamu. Fikiria asilimia kubwa ya watu wanatamani kuwa weusi, baadhi hata ya wazungu huko huko. Namna ambavyo ngozi yetu imekuwa na ustahimilivu na nguvu ya kuvumilia mambo mengi sana, alafu leo mtu anasema haina thamani. Hatua TV tunaungana na MangeKimambi kwamba hatuungi mkono taarifa hiyo, na popote ulipo, basically you are a beautiful girl regardless which kind of color you have. Uwe mweupe uwe mweusi, bado haimaanishi kuondoa utu wako. Jiamini, simama, rangi yako hiyo hiyo ndiyo Mungu aliyopanga wewe uwe nayo, na ina thamani kubwa kwa mtu ambaye kama hujamuona basi yuko karibu anatokea. Shout out kwa MangeKimambi, lakini pia Baba Levo katika hili umefeli, hatuko pamoja nawe. Nawe dondosha komenti yako, una nafasi ya kuzungumza hapo. Uwanja ni wako, kikubwa tu usitumie lugha ya matusi, lakini pia maoni yako ni busara zaidi. Nafurahi zaidi kupokea jumbe kutoka ndugu zangu Kenya, na napenda nisikie sana kutoka hapo kwenu pia. Uganda mpo pia, lakini Rwanda ndugu zangu wengi napenda kusikia comments kutoka kwenu. Kongo napokea za kutosha. Tanzania limetugusa hili, limetokea kwetu, naamini ninyi zitakuwa nyingi zaidi. Acha comment yako hapo, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki ukimshirikisha jambo hili, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.